Habari, kwa majina naitwa Bashiru Mavuso. Tunaendelea na customization ya blog yetu ambayo tushakutengeneza. Lesson iliyopita ilikuwa tunafanya customization ya layout na theme. Sasa leo tutajaribu kutengeneza blog post ambazo zitatuonesha jinsi zinavyokaa kwenye template yetu ambayo tumeupload au kwenye website yetu zinaonekanaje. Sasa cha kufanya utaenda kwenye dashboard, uta click dashboard hapo. Ukisha click dashboard, then utaenda kwenye new post. Ukisha click new post itakuletea uwanja hapo. Hiyo inakuwa ni kama Microsoft. Kuna hizo features, kuna hizo hiyo kama pe, kuna hizi hapa, kuna undo, kuna redo, sijui kuna hizo font family, kuna font size, kuna hizi hapa ambao kuna paragraph, kuna heading, kuna bold, kuna italize, kuna underline, kuna kwenye setting za set zile kama permalink tutaziona. Then kuna hii hapa ambao ni icon ya link, maana yake kama unataka kuadd link kwenye blog yako una add hapo. Kuna hii hapa kama unataka kuadd picture, kama unataka kuadd video, kama unataka kuadd labda emoji, kama unataka kuona center, kwa mfano align left align, center align, left align, justify, zote hizo kama ushawahi kutumia Microsoft Word nafikiri utakuwa upo familia nazo. Kwa hiyo sasa tunachokifanya hapa, tunataka tutengeneze blog post yetu ya kwanza, tujaribu kuona je, website yetu inaonekanaje. Then utaklik kwenye new post, itakuletea uwanja huo hapo. Kuna sehemu juu kabisa, kuna sehemu ya title, tutaandika title yetu. Kwa mfano, kwa sababu website yetu inahusika na mambo ya kupost mambo ya michezo ambayo ni sports. Kwa hiyo nitajaribu kutoa mfano wa blog post ili tuweze kujua tu kwamba website yetu inaonekanaje. Nitaandika kwa mfano the history of the Young Africans Football Club. Yes, wow, that is the title. Hiyo ni title, inafanya auto save. Then mimi nitakopi tu, nitakopi na kupaste ili kuepusha kuandika kwa kuchelewa kwa kuandika hapa. Nitaenda hapa, nitatafuta ambazo nimeweka hapa, then nita highlight hii hapa ambayo nita highlight yote, then nita copy, nitarudi huku ambao nitaipaste hapa kwenye uwanja wetu hapa. Wow. Kwa hiyo nishaipaste hapa. Kwa hiyo hii hapa ndio post yetu ya kwanza. Then ngoja ni edit baadhi ya vitu niviondoe. Alafu na hii hapa. Yes. Na hii hapa. Wow. Sasa kwa mfano hapa, kwa mfano kama hii hapa ni heading, ni sub heading. Una highlight hivi kama unakandamiza, alafu ukishakandamiza then unavuta hivi. Sorry. Yes, hivyo. Then unataka iwe na size gani? Tunaongeza ambapo tunaweka medium kidogo, maneno tutaongeza yatakuwa makubwa kidogo. Alafu hapa tunasema ni heading hiyo hiyo kama heading, alafu tunafanya ni bold, tunafanya tunaibold. Ukitaka unafanya italize. Hiyo tu inatosha, na nyingine zote hizo unaweza kufanya hivi. Hii ni just an example. Ukitaka kwa mfano kama unataka kufanya underline, unaweza ukafanya hapa underline, utafanya italize. Ukishafanya labda strike through, unafanya vyote. Kama unataka uadd link kwenye website yako, una click hapa, nitakuelekeza jinsi ya kuadd link. Lakini hapa then nataka ni add image, kwa sababu kama ukiweka post, ukiweka na image inakuwa more attractive na inakuwa ina rank kwenye Google search engine haraka zaidi kuliko kama hujaweka image. Then na bonyeza enter, alafu nabonyeza hii hapa icon ya image, anasema upload from the computer, na click hiyo hapo. Yes, then na choose file. Wow. Then naenda ku choose kama umeweka kwenye gallery, sehemu yoyote ambayo umeweka. Mimi naenda kwenye hizi, kwenye nini, kwenye gallery, ili kuangalia image ambayo nita upload hapo ni Young Africa, na upload hii hapa, upload. Wow, kisha upload. Sasa hapa unaweza ukitaka kuedit sasa au uiweke labda iwe kubwa, unaiclick tu, then unaweza uka crop hivi. Unaweza ukaja hapa, let's say ngoja tu select kwanza. Wow. Yes. Then ukitaka unaweza uka center line, kwa mfano hapa ipo center. Then unaweza kama unataka iwe large unaweza ukabonyeza hii gear icon ambayo ni ya setting. Kama unataka hii hapa ni original size, tunasema iwe large sisi. Nataka iwe large, then tuna update. Wow, ishakuwa large na ipo centered. Kwa hiyo hiyo hapo ndio blog post yetu. Then tunafanyaje? Unaweza kabla huja publish unaweza uka view hapa, uka preview. Yes, hii ndio post yetu ya kwanza hapa. Hii ndio post yetu tushatengeneza ya kwanza. Wow, inaonekana vizuri. Ngoja turudi kwanza hapo, then tunaipublish hapa, then tuna confirm, then na add post nyingine, then nitakuja tutaendelea ili kusave muda wako. Wow, nishaweka post ya pili. Kwa sasa hivi tuna blog post mbili. Kwa hiyo hapa unaweza view zinaonekanaje kwenye mtu akivisit website yako anaonaje. Una click view blog, uta click hapo. Wow, huu ndio muonekano wa blog yako. Ukitaka uangalie zaidi una click read more, unasoma post yako hivyo hapo, unaisoma. Wow, huku utafanya customization kote, huku utafanya customization, lakini mpaka hapo nafikiri umepata kitu. Then tunarudi nyuma, kilichobaki cha muhimu sasa kama unataka kushare post yako, na before kushare, let me ngoja nicopy hii link hapa. Kwa mfano hii link nataka, kwa mfano hapa ni ndio post yetu, lakini nataka ni add link labda ya group yangu la WhatsApp au link ya website nyingine, au naweza kumwambia for more information. Kwa mfano hapa, kwa mfano unaweza ukaklik hapa tu, wewe unaweza ukaliandika, then ukishaliandika unakuja hapa, au ukisha highlight unakuja hapa kwenye hii hapa icon ya link unabonyeza hapo, then una post. Wow, unaweza ukaandika title alafu una apply. Kwa ukisha apply, kwa mfano ngoja tuje tu view huku, tuna save, tunaipost tena, share post, ngoja tuje huku tu view. Read more.
Link yetu tuliadi hapa kwenye boxer to. Yes, inaturudisha hapa hapa. Ingetakiwa tuweke link nyingine. Unaweza ukaweka kwenye website nyingine au link yoyote, neno lolote ambalo unataka ulink na website nyingine, unali highlight afu na click kama nilivyokuelekeza, itaenda hivyo. Hapa nimefanya kama majaribio tu. Lakini kitu kingine cha muhimu ambacho kimebaki hapa kwenye blog post, let's say kama unataka ushare kwa magroup mengine, unakuja hatua hapa, una click hapo, unaweza ukashare kwa WhatsApp hapa, kama unaweza ukaclick hapa ukashare kwa watu wengine. Then kabla ukashare, unaweza ukaandika chochote hapa ukashare, au ukaichukua link ukaikopi ukaipeleka sehemu nyingine, yote inawezekana. Lakini kitu kingine sasa inatakiwa, kwa mfano tumetengeneza kule kuna football, kuna nini, kwa mfano tunataka tuzilink, maanake ziweke zikae sehemu. Kwa mfano hii hapa ni boxing. Boxing huku tukuja apply label. Kwenye ku apply label, uhakikishe label inafanana na kitu ambacho umekiandika kule. Kwa mfano kule kuna boxing, boxing. Wow. Then tuna apply na hii hapa tunaandika inafanana na football. Ukikosea haiwezi ikalink. Kwa hiyo hakikisha inafanana na page ambayo umeandika kule, una apply. Then tunakuja tuna view blog yetu. Wow, umeona imelabel boxing. Kwa mfano hii hapa ni kwa ajili ya boxing, hii hapa ni kwa ajili ya football. Wow, this is amazing. Kwa hiyo vingine vyote hivi unaweza ukafanya customization, unaweza ukarudi hapa ukaingia kwenye layout, unaweza ukaondoa baadhi ya vitu ambavyo hauna matumizi navyo. Kwa mfano kama Facebook, ukitaka uweke link ya Facebook hapo unaweza ukaiweka, lakini hapa ipo off, unaiweka off, unaiweka hivyo hivyo, hatuitaki. Au vitu kama hivi hapa, kwa mfano kama responsive, ukitaka iwe on, ukitaka iwe off, una click hapo, una save, haitaonekana, au unaweza ukaidelete kabisa. Lakini pia hizi hapa link, hizi hapa kwa mfano social link, social plugin. Hapa leo unataka uweke link yako ya Facebook, unaweza ukacopy link yako ya Facebook ukaja ukaclick hapo, then ukaipaste hapa, then ukasave. Kwa hiyo mtu akibonyeza inampeleka kwenye account yako ya Facebook. Au hizi hapa ambazo unaweza futa, unaweza ukaclick hapa, then ukaja hapa uka paste, uka highlight hapa, ukaingiza link yako hapa, hii link ya homepage kama page ushatengeneza kule. Kwa hiyo the same unaweza ukafanya hivyo, ni rahisi sana, ni rahisi sana, ni rahisi sana. Kwa hiyo mpaka hapa utakuwa una uwezo wa kutengeneza website. Tutaendelea na vitu vingine, features nyingine ambazo zimebaki. Endelea kufuatilia kwa kusubscribe, kulike na kucomment katika page yetu hii ili uweze kuenjoy zaidi. Asante kwa kutusikiliza.